Niwahakikishie serikali hii ni yenu, na serikali hii hakuna ambaye yuko juu ya sheria, na tumefanya mabadiliko makubwa ndani ya serikali kwa kujenga nidhamu ndani ya utumishi na nje ya utumishi. Ninaposema nje ya utumishi, maanake kwa raia hakuna mwenye mamlaka kumwonea mwenzake, na huko nje hata kama wewe ni tajiri kiasi gani au wewe ni maskini kiasi gani, serikali hii ni yako, huna haja ya kumnyanyasa mwenzako. Tunasimamia hilo na hatutakuwa tayari kuona Mtanzania ananyanyaswa na mwenzake bila sababu yoyote ile au kwa sababu ya utajiri wake. Nalizungumza hili mbele ya viongozi ambao ndio walinzi wa usalama na amani kwenye mkoa na wilaya. Yaliyozungumzwa hapa yamesikika. Tuna mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya. Kituo cha polisi ni chake na amesikia mwenendo wa uendeshaji wa kituo hiki. Lazima achukue hatua. Mmesema niondoke na OCD, RPC wake yuko hapa hapa.
Yes.
Na mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mapolisi wote wako chini yake. Jambo hili mkuu wa mkoa na kuachia, kama utakuja kuwabeba uje wabebe.
Ondoke. Hatuwataki.
Tumepata malalamiko na mwakilishi wenu namna ambavyo kesi zinaendeshwa. Inaonekana Miono mnaishi matabaka mawili, wakulima na wafugaji. Msimamo wa serikali, wakulima watafanya kazi zao na wafugaji watafanya kazi zao, hakuna mwingine anaweza kumdhuru mwenzake. Na kama wakulima mpo mnanisikia, najua ndio mlio wengi, na wafugaji, najua wenzangu nyie sio wafugaji, kutakuwa na wafugaji wamekuja. Hatuwazuii kuja, lakini fuateni sheria na taratibu za nchi. Na tumesema hakuna mfugaji anayeruhusiwa kupeleka ng'ombe kwenye mashamba yenye chakula. Narudia tena, tunaheshimu ufugaji na sasa tumeweka mpango bora wa ufugaji nchini. Hairuhusiwi mfugaji kupeleka ng'ombe kwenda kulisha kwenye mazao ya chakula. Labda kama wewe mwenyewe ulilima mahindi yako kwa ajili ya kuwalisha ng'ombe, lakini sio mahindi yaliyolimwa na mwingine kwa ajili ya chakula, wewe unapeleka ng'ombe. Kwa mkoa hili tumeliagiza na hapo malalamiko tumeyasikia. Njoo ujenge kambi, uyaelewe, umjue ni mfugaji gani huyo mkorofi, na hatua tayari chukuliwe.